Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Umeteuliwa kuwa moja kati ya majaji wa Miss Mwanza kwa mwaka huu 2018.
Yeah.
Mapokeo yako yamekuwa vipi katika heshima hii ambayo kamati imeweza kukupatia?
Ni mazuri na ninashukuru kwa sababu always kila mwaka waga lazima niwe jaji wa Miss kitu fulani. Kwa hiyo it's another chance. Nilikuwa Miss jaji wa Miss IFM few weeks back. Now niko huku Mwanza kujaji Miss Mwanza. So ni vizuri. I hopefully nitakuwa mpaka huku kwenye, nitakuwa maybe kwenye kamati ya Miss Tanzania mpaka mwisho. So at least nitakuwa na idea watu ambao nimewachagua mwanzoni mpaka mwishoni. Yeah.
Labda unaweza ukatuibia siri ambayo iko wazi sasa kwamba ni vigezo gani ambavyo labda mmevipa kipaumbele katika kamati wakati mkiteta.
Okay, inabidi uwe mrembo lakini sio rembo tu. Inabidi uwe na akili pia. That's why wanasema beauty with brains. At the same time inabidi uwe na tabia njema. So huwezi ukawa Miss Tanzania kama una tabia chafu na pia kama akili zako ziko sawa. So therefore you need to be smart, you need to be beautiful and you need to have a very very nice behavior. Nimepata faraja kwa sababu kwanza ambaye yuko sasa hivi chini ya uongozi wa Miss Tanzania ni mwanamke. Kwa hiyo hiyo ni faraja ya kwanza kwa sababu nadhani kwenye mambo ya urembo ni vizuri sana akiwa anaongoza mrembo. Kwa hiyo akiwa mwanamke I think anakuwa anajua vizuri zaidi ya mwanamume na anakuwa anajua warembo gani wanahitajika na uhakika kwamba Dabasila hawezi akachagua ama akafanya vibaya kama yeye akiwa mwandaji wa Miss Tanzania. Unajua mimi kwetu Tabora, lakini nimezaliwa hapa Mwanza. So I know something that I know ni kwamba Mwanza kuna wanawake warembo sana. Sana sana sana. Ukisema katika miji ama mikoa top 5 ya ambao wanatoa warembo sana hapa Tanzania, Mwanza is one of them.